Karibu tena. Huenda afisa wa usalama katika ofisi ya naibu rais Sajini Kipyegon Kenei alihusika katika sakata ya silaha feki za kijeshi inayomhusisha waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa. Hii ni kulingana na kanda za video zilizotolewa na mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti zinazoonyesha washukiwa katika sakata hiyo walikuwa katika afisi ya naibu rais William Ruto kwa angalau saa 1 na dakika 22, huku Sajini Kenei akionekana kuwaelekeza kila walikokwenda katika afisi hiyo. Sam Gituku anasimulia.
Video zilizonaswa na kamera za usalama katika afisi ya naibu rais na viunga vyake vilinakili matukio ya tarehe 13 Februari yanayoanza kwa gari aina ya Subaru lililoegeshwa kando eneo la chuo cha Kenyatta, Bewa la jijini. Gari lenye sajili KBY 293N linaelekezwa eneo la chuo hicho mwendo wa saa 3 kasoro dakika 10 asubuhi. Dakika 4 baadaye, mshukiwa wa sakata hiyo anayefahamika kwa jina la Madaha General Juma anaondoka eneo hilo akishika bahasha mkononi. Dakika moja baadaye, kamera za siri zinaonyesha washukiwa wengine wawili, mmoja akivaa miwani nyeusi, lakini wanaelekea njia panda. Saa 3 kasoro dakika 2, kituoni mapokezi ya wageni mashuhuri ndani ya afisi ya naibu rais, Sajini mwenda zake Kipyegon Kenei anaonekana kuandamana na General Juma na kuingia kwa kambarau ya watu mashuhuri. Wawili hao wakionekana kutozungumza na yeyote, Juma akiangalia chini naye Kenei akiangazia simu ya rununu. Sekunde 27 baadaye, kamera za siri zinaashiria wawili hao wakitua katika ghorofa ya pili ya jengo la Harambee Annex. Kenei angali anazungumza kwa simu, kisha anampokeza Juma simu hiyo anayoendelea kusikiliza.
Side there, they go outside to.
Saa 3 na dakika 35 nje ya jengo la naibu rais, gari aina ya Range Rover linawasili. Afisa wa usalama analikaribia, lakini badala ya kulikagua anapiga saluti na kuagiza lango lifunguliwe. Walio ndani ni waziri aliyefutwa kazi Rashid Echesa na raia wawili wa kigeni. Dakika 3 baadaye Echesa anawasili katika eneo la mapokezi ya watu mashuhuri afisini mwa naibu rais. Echesa anawaamkua maafisa wa usalama walioko na kuelekea moja kwa moja hadi kambarao ya watu mashuhuri. Sekunde chache baadaye Echesa anatua katika ghorofa ya pili na kuelekea upande sawa na walikoelekea Kenei na General Juma. Dakika 24 baadaye Echesa na wageni wake wawili wanarejea na kuingia kwa kambarau inayowapeleka chini. Echesa anaonekana akimkaribia afisa mmoja wa mapokezi na kumkabidhi kitu fulani mkononi. Saa 4 na dakika 5 gari la Echesa linaondoka jumba la Harambee Annex. Wakati wote huu Kenei na General Juma wangali ndani ya chumba cha mkutano. Saa 4 na dakika 4 sekunde 27 Sajini Kenei anaonekana kujongea kambarau katika ghorofa ya pili, macho na mikono yake ikielekezwa kwa simu. Kenei anaondoka kupitia lango la kando eneo la mapokezi, lakini dakika 2 baadaye anarejea akishika simu na karatasi kadhaa. Kenei anarejea ghorofa ya pili ambapo General Juma angalipo. Dakika 3 baadaye wawili hao wanakimbilia kambarau, Jenerali Juma akiwa na bahasha mkononi. Juma anaonekana kupapasa uso wake kama aliye na mawazo. Sekunde chache baadaye wawili hao wanatua ghorofa ya kwanza na badala ya kupitia mlango wa umma wanaondoka kwa jengo hilo kupitia mlango wa nyuma. Dakika chache baadaye Juma anaonekana akiingia eneo lalipoegesha gari lake katika chuo cha KU. Dakika 3 baadaye gari la Subaru linaondoka likimbeba Juma kiti cha mbele cha abiria, dereva wake akionekana kuwa mkuu wa maafisa wa usalama. Kulingana na maafisa wa DCI, Rashid Echesa alikamatwa muda mfupi tu baada ya matukio ya jengo hilo. Wanachochunguza sasa kikiwa ni vipi Sajini Kipyegon Kenei alipoteza maisha yake baada ya kubaini kuwa aliuawa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.